Sasa uliwapiga moja kwa kiss kwa lips.
Kwa kiss. Kwa kimunju yani.
Kama mfesiane hivi.
Mbinguni.
Mfesiane alafu mchumu.
Hivyo. Brenda mshike venye ulikuwa umemshika alafu mkiss.
Ata strain nini?
Hivyo.
Kwa mdomo?
Wewe mkiss wapi kwa macho?
Mbona umeogopa hivyo?
Hivyo. Kamera sasa irekodi haipigi.
Pete kwanza.
Hey.
Kijana six pack, one pack.
Mushkra.
Adam na Eve.
Relax kama mtu.
Unaweza angaliana?
Mpige kimunju. Ashtuke kwa forehead.
Unaweza shikilia beli Steve. Sasa umpe kimunju.
Steve shikilia beli. Pe kimunju kwa forehead.
Anasema
Unakaa unaanguka Brenda.
Mshikilia kwa angalia Steve alafu mwambie ainame ndio.
Mwangalie, Inama kidogo tu. Aya, ufunge macho.
Yes, wewe. Hebu Kamila, Kamila leta simu.
So mkiss hapa Steve. Funga macho Brenda.
Very nice.
Sawa.
Yo, go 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 guys. Nimeleta huyu jamaa leo ghetto.
Bana.
Nimeleta leo kwa Dragon. Unajua nyinyi mnaonanga tu Dragon ndio ametokelezea.
Yeah?
Hamjui Dragon anaishi wapi.
Haujui?
Leo nimewaleta kwa Dragon mwenyewe.
Leo ni ndani ndani.
So tuko huku kwa Dragon. Angalia mzee Dragon. Ni landlord hii pande. Tuko na mfalme Daudi hapa. Anakuja kuona Dragon.
Bana Ndio yule pale.
Ndio ule Dragon huko. Ndio ule. Sasa hilo itabidi Dragon imekuja hadi hapa. Dragon na management. Acha ni wazoom. Ndio huyo Dragon. Dragon na mboga yake. Dragon amezuiwa na hii mti. Mrefu si Dragon. Wacha waone Dragon in 3 2 1.
Huyo hapana. One.
Ndio huyo Dragon. Ndio Dragon.
Wow, yeah. Hiyo luku nayo ni kali. Unaona Hiyo ni kali.
Si unajua ni Dragon. Dragon wa meditate.
Ah.
Yani Dragon alipeana tu mimba hivyo.
Ai, sasa yeye ni baba.
Yani unajua watu walikuwa wanasemanga Dragon ana fake life eh?
Ai huyo.
Kumbe wanasemanga fake it till you make it, but Dragon fuck it till you make it.
Ai, yeye fake.
Yo, Dragon, mtu kama Dragon. Mtu kama Dragon. Fungulia hapa. Mtu kama Dragon.
Recording. Why are you recording?
Dragon na manager wake Dragon.
Why are you recording? Unaleta pasui simu yako.
Na ulipe, na ulipe. Brenda, inakuaje? Leo nimekuja kuwachukua na magari muhimu muhimu.
Yaje?
Sasa mtachagua mnaingia gani?
Zote ile black inakaa safi.
Eh? Mnaingia gani?
Ile gani?
Eh? Brenda, unataka gani? Unataka kwenda na ya chini au unataka kupanda? Eh?
Niaje
Eh? Wewe unaitwa King David, Mfalme Daudi.
Ah, Mfalme Daudi. Ah, wewe ndio tuliongea ile siku.
Oh, mliongea na ile siku. Ah, mliongea?
Si ndio?
Oh, hiyo siku.
Nilipatianga simu.
Oh, pale ile siku tukipandisha mattress. Ah.
Sasa nimewapata wenyewe. Unaona luku venye ni safi bana.
Mzee kama amepiga curtain yake safi. Hapa kuna curtain umeshona nao longi. Ah, anaitwa mtu kama Steve.
So mfalme.
Kuja usalim, ndio huyu CEO Gatimu.
Unajua
CEO mwenyewe.
Kofiti.
Anaitwa CEO Gatimu.
Msanii mkubwa.
Eh.
Afrika mzima
Na kanda ya Afrika Kusini.
Hello. Kabisa.
Kwa best. Huyu anaitwa CEO Gatimu.
Mwenyewe.
Kijana wa Porsche Cayenne.
Bana.
Ndio ya jamaa wa kwanza kushika Porsche Cayenne, alafu Cairo akafuata, alafu Pluto na others.
Sasa
Hapo kwa wa mwisho.
Ngoja. Vile ameshika sana nipatie ya nini nyingine.
Wewe nadhani Porsche Cayenne ni mandazi utapewa. Sijui nini unaweza fanyia Gatimu ndio akuachie tu hii Porsche Cayenne, cause pia bibi yake ameitaka na hajampea, so sijui utamfanyia nini.
Bana.
Ama unaonaje?
Tunachora tu tunasema.
Ni fiti sana ni aje?
Acha wa aseme moja. Wa.
Acha atoe moto. Choma kidogo, choma.
Testing.
Eh?
Sasa hapo kwenye umesema unajua nani Machabe ndiye alikuwa anakueditia moto inatoka. So nita edit nikuwekee moto. Juu kwa video haijatoka, so nitakueditia itoke. Nita edit.
Sasa najua.
Kwani haikuwa inatoka in real life?
Ah, lazima ieditiwe.
Nilikuwa nafikiri inatokanga.
Lazima ieditiwe.
Niliona moto imetoka kubwa.
As in
Na inatokanga ni kama inakanga nini?
Eh?
Ni kama ameweka petrol kwa nini alafu.
Dragon.
Unakaa kitu kanatokanga hivi. Kulikuwa na kiberiti unakunya kitu kama mafuta hivi.
Bele, acha nikupatie idea. Unaona hiyo ya kutoa moto?
Eh.
Unafaa una meza spirit. Unaona venye wale watu wa nini
Kala
Au unapiga
wanafanya?
kana alafu unaweka
kiberiti.
Unafanya.
kiberiti hivi.
Oh, yani watu wanasema eh.
Lakini msijali kuna
Sasa twende tu mara moja. Twende tu mara moja. Wewe unaenda na Porsche Cayenne ama unaenda na Brenda?
tuna nini?
Mnaenda na Porsche Cayenne. Ah, twendeni basi.
Unajua hapo bibi ndiye anafaa ku decide.
Ama Steve wewe tubaki na wewe huku. Ubaki. Huwezi gongewa bro, ulishagonga. Mtu fungulia bibi mlango.
Si ndio wajamaa. Yaani mko mpaka ufa.
Wacha tutoe hiyo. Acha nitoe.
Hii unajua hii ni hii ako mpaka na pembe.
Hapa hakuna kitu. Kuna hadi Moratina.
Muratina yenyewe mtungi mzima.
Na nilisema mwache mihadarati.
Usiwaliacha kwa nyumba.
Siku hizi umeacha kutuambia tuachane nayo.
Ndiye atumie.
Tunajipata tu. Eh?
Unajua anawaambia muache ndiye atumie.
Oh.
Unasikia debe.
Weke hapa.
Hiyo utaweka hapa kwa boot. Nafunguka. Ama ni ya kufungua peke yake?
Ah, hiyo inakuwa katika hizo. Sijawahi ona hiyo.
Kuna ile unapitisha mguu. Kwa hiyo mtu kama CEO the Gatimu mwenyewe.
Bwana.
Unasema umebeba vifaa vya au ni ya kuenda peke yake.
Hapa jifunze.
Wewe mko sawa?
Tuko sawa, tuko sawa.
Ama mnataka kudrive?
Tuko sawa.
Eh? Sawa sawa.
Sasa msema tumepiga hivi.
Mdosi.
Bana,
Umeona Dragon?
nimeona Dragon.
Umekuja leo mashimo za Dragon.
Leo sasa, ai, Dragon akiwa na King sasa leo atakuwa ako sawa.
Niko diambo, niko diambo.
Yeah.
Inataka hivyo, inataka hivyo.
Leo nakujiabu. Huko sawa.
Wanashangaa leo Dragon amekujiwa
Wanasema Dragon amekujiwa na wale watu.
na wale watu.
Lakini ni abduction mzuri.
Mazee bana, yani abduction polite.
Si ndio?
Unamuongelesha, unamsalimia, unamuuliza alilalaje na sasa unamchukua.
Bana. Na sasa yeye anaitwa baba, maisha inampeleka aje?
Yani abduction ya kifalme. Abduction ya kifalme.
Unajua hata yeye nimeona sasa anapata mfalme.
Lakini yeye unajua anapata King John.
Anapata. Naweza pindukia hapa. Ati nitawale. Unajua Dragon ni msanii mkubwa sana.
Ah, huyo ni msanii mkubwa. Tanzania kwanza anasumbua. Ay, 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 ay.
Niliona ako na mafans wengi Tanzania.
Ah, maze. Hey. Simple Boy ako na mafans wengi. Yaani hata nilipata kisirisiri Diamond anasikiza nini Fresh Barida bana.
Wacha nikuambie kitu moja. Saa hii Kenya kwa usanii sasa imeanza kusonga. Saa hii si kama ati venye tulikuwa tunasikiza ati akina Diamond peke yao, ati akina Rayvanny. Siku hizi tunasikiza
Unasikiza Diamond dakika moja.
siku hizi tuna support wasanii wa huku sasa vizuri.
Unasikiza Simple Boy 5 minutes.
Imagine BN yeye usanii yake ni venye ni mnoma. Wewe unajua BN venye ni mnoma.
Yeah.
Alafu ati tulikuwa tunasikiza hao.
Ah, Bien Munguri.
Ai.
Dragon Munguri.
Dragon ni mgori. Huyu kwanza ni mnoma sana.
Ah, ni vile hata nina record na simu yangu. Guys, ninge call Diamond usikie, sikiza tune yake. Sikiza tune ya Diamond. Unajua ni
Ni Fresh Barida.
ngoma ya nani ya Simple Boy.
Bana.
Ya Mafi Mushkila.
Mashi mashi. Mafi mushkila.
Call Diamond, sikia Mafi Mushkila.
Nikuulize swali moja. Hii East Africa mzima nani anatoanga mifumo?
Si ni nani mhenga aliyebaki peke yake ni Steve Simple Boy.
Hakuna mwingine. Eh.
Ni yeye tu.
Ah, ni yeye tu bana. Na ni kijana ako humble, very humble.
Very young.
Yeah.
Young, talented, energetic.
Bana.
Unajua combination yote huwezi pata kwa mtu mmoja.
Hawezi. Aje sasa.
Because Diamond is not young, but he's talented and energetic.
Eh. Bana.
Steve is young, talented, energetic.
Young, talented, energetic. We.
We zombie.
Anaonyesha moto bana.
Haujui.
Yeah. Zombi ikikuja anaichoma. Unajua zombi zinaogopa nini? Zinaogopa moto sana ama jua.
Zinaogopa moto.
Zinaogopa nini right sana.
Na Gatimu ako na mafans huku ama anamsalimia juu ya Steve.
Akona mafans pia. Yeah. Namwambia nionyeshe forex.
Ni show me some forex.
Show me some forex. Hata eh.
Gatimu na fan wake pale. Gatimu anasupportiwa mpaka na mama mboga.
Bana. Umeona venye amefurahia?
Amefurahi kuona Gatimu. Mama mboga amefurahi kuona Gatimu. Ile hospitali Ringtone alikuwa ndio hii hapa.
Ile inaitwa Radiant.
Hii hapa.
Yeah.
Chairman alikuwa hapo ndani. Mtu kama Steve analetwa kama president. Kama Steve tumekuja hapa. Ndio tumeleta Steve kafu. Mzee amekuja photoshoot kama King David. Ingia tu. Kata tu. Mfalme Daudi ndio huyo wewe.
Yo vipi?
Hapa tuko na CEO mwenyewe. Kuja tu. Teremshia Steve kioo chini tumuone. Teremshia Steve kioo tumuone. Steve. Tuko hapa na Cool Kid pia. Mtu kama Cool Kid.
Yes sir.
Nakuona sana.
Yeah.
Mmeleta Steve photoshoot.
Nimeleta Steve photoshoot.
Steve, unajihisi vipi?
Aha. Fresh, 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 fresh.
Umekuja photoshoot.
Eh.
Brenda sema kitu leo, leo usemi kitu. Wanasema kwa mtandao you are the luckiest woman. Yaani kuna interview ukisema vile unataka Steve, crush wako ni Steve na ukampata bana. Bara sisi watu tunataka kama macrush hatuwapati manzi. Kwa sasa mimi nitatoana wapi na Rihanna?
Umudiem.
Lakini sasa unajua nili notice hata Jackie yako juu. Rihanna anapeana sana. Anasema hana na ako nayo, anapeana sana Rihanna. Rihanna anasema hana na anapeana sana.
Bana.
Tuko na Mfalme Daudi hapo. Kijana wa Audi, kijana wa kupasua simu. Siku moja si ugongeshe tu gari basi, utrend. Unajua ukigongesha gari una trend sana kuliko simu. Yeah? Mahali popote tu. Unaweza enda.
Hawezi umiza demu. Unajua huu ni demu yako. Unaweza umiza demu yako. Ah, hawezi umiza demu.
Yeah.
Eh.
Bro, kitu inafanya utrend sana, unaona ile kona ya umcho upiga, kuna ile pale kwa gate ya State House. Unafanga uende, unapiga kona hivyo, uendi kuingia kwa gate ya State House. Siku moja ujifanye brake yako imeharibika, uende kama mpita na gate ya State House. Nakwambia ni international. Mpaka New York Times wanakupost. Yeah? Man crashes into State House gate. Gatimu shukisha mzigo.
Yaani unataka kuniambia huku ni kwa mtu ama ni ofisi?
Hii ni studio yetu mpya. Yeah, by the way, studio yetu mpya mapicha.
Eh. Weza. Umeweza.
No.
We Steve, mfunguli mlango gani haifunguki? Oh, mkontrole pia.
Nenda kufungulia Brenda.
Oh, sawa. The romantic man that is remaining. Dragon mwenyewe. Hey, Dragon mtu posh Cayenne. Hey. Hey, kuna mademu anasikia poa hii town. Ah, Steve.
Ehe.
Bazu kama unishikia hapa nionyeshe Steve kuna mahali umemiss. Ah, sasa rudi ndani nikuonyeshe.
Eh?
Haraka haraka. Tulie tena tulie.
Zima gari.
Haya tuzime ngoma kwanza Steve. Unafungua.
Ama utoe hiyo mratina hapo.
Ukishafungua, sasa cause ni wako. Wewe si ati wewe ni driver ama bodyguard, unamshika mkono unamuondoa, kama bado unamshikilia mkono. Si ndio?
Sawa.
Ah, tuanze tena. Dragon.
Yeah.
Mambo ya dragon.
Au sio?
Na umshiki vidole, sijui kidole moja, you lock hivi, lock hivi. Hivyo.
Hivyo sasa.
Si ndio? Wewe ni Jaluo.
Au iko sawa?
Wewe ni Jaluo. Flower boy. Papa na mzee mzima Dragon mwenyewe.
Eh.
Dragon mwenga aliyebaki.
Eh.
Kwa hiyo tumesema tukulete hapa photoshoot in style, nikakuletea top forex traders wenye wana nini, wenye wanaendesha magari kali kali.
Usema forest, unajua mimi najua ni forest na mimi najua ni msitu.
Sema hapo kuna not forex, not forex.
Msitu. Sisi tunalimanga misitu.
Yeah.
Mfalme Daudi, unafanya kazi kwa msitu
Yeah, msitu wa pesa.
Tuko hapa na
Hiyo ni msitu wa pesa.
mzee wa kupasua masimu.
Yeah.
Yeah, traders, we're in the area, bro.
Yeah. Mm.
Yeah, tunaweza.
Ulikuwa upasue simu ya Steve uka notice si iPhone, si ndio? Wewe unapasua iPhone and above.
Yeah. Yeah, nilikuwa nipasue simu ya Steve by the way.
Sasa unaona Steve ungepasua simu na ulipwe.
Nikubaye ingine. Z Fold ama iPhone 14.
au sio?
Uno wa kukunja kunja vitu, unaona ni wa kukunja, so mbaie fold.
Congratulations.
Kwa yani wa kufold, yani wa kukunja. Tuko na Mfalme Daudi.
Eh.
Kabisa.
King David.
King David.
Yeah.
Mtu ambaye birthday ya mtoto ni expensive kuliko ya mtu mzima.
Bana.
Unajua nilikuwa kwa birthday ya KRG manzi.
Eh.
Yako ili ya mtu ili bamba kuliko ya mtu ya KRG.
Ah.
Sema Mfalme Daudi, ni kitu gani unapenda kutoka kwangu?
Ehe. Wewe kwanza ni mtu mwenye unajituma.
Okay, ngoja, kwako ama kwa bibi yako? Unajua mwanaume tena kuna kitu unapenda kwa mwanaume?
Kwangu.
Eh, bana. Hata mimi nangoja kusikia.
Eh?
Hata nangoja kusikia hiyo sana.
Okay, endelea, ulikuwa ujibu. Ni nini unapenda kwa Steve?
Eh. Steve ni msemo ya jituma bana. Ukiangalia kwa industry, Steve ni mtu anajituma roho juu. Kama ni watu wengine mara ya kwanza ukianzia si ulikemewa sana.
Ningekemelewa.
Watu walikukemea wakakukemea, walikuwa wana expect Steve ata backslide because mumemsikiza uchungu. Wapi? Huyu jamaa bana. Angalia venye saa hii 5 years later.
5 years later. 5 years later.
Wewe una cheki.
Kijana anasho hii unajua ni curtain. Hii ni curtain ameshona nao longi.
Si ndio? Angalia luku, hebu angalia kiatu bana.
Angalia viatu, naked wolf.
Eh?
Yeah.
Naked wolf zenyewe.
So, kijana anajituma na bado. Na sasa ukiona amepatana
Although kuna machangamoto mengi lakini bado
bado, imagine wewe mwenyewe unaingililiwa na watu wote online na bado unaendelea.
Nataka kujiaminia.
Ni kujiaminia bana.
Wewe ni mstrong. Unajua ukiangalia mtu kaa KRG alivamiwa manzi akatoka.
Akatoka na
Lakini wewe ni mstrong bana.
Na unataja KRG.
Kasipul alivamiwa akahamia Tanzania.
Naenda
Yaani wewe ndio uhame, unahama Kenya unabaki Kenya.
ndio maana
Ni nyumba una change.
najiita dragon.
Dragon na Dragon Nest.
ndio.
Twendeni, twendeni.
Ulisikia Khaligraph alisema usanii ni gharama.
Yes.
Steve anaweza kuambia zile challenges amepitia huku mtaani pia, sio online peke yake, hadi mtaani ukiwa msanii. Sio mchezo ama vipi?
Manze.
Eh?
Si ndio?
Mara Steve tupatika kitu.
Tupatie ka kitu.
Mara nikikosa kuwapatia usema Steve uko na madharau.
Bana.
Steve mpaka ako na love bite. Hey, Brenda una overdo. Kijana uko na love bite.
Ah, lakini wacha nikwambie bro. Unaona watu wenye wanakwambia uwapatie kitu. Sio lazima upatie mtu kitu bro.
Yeah.
Sio lazima hata usiwaipatia mtu kitu.
Si ndio?
The best way to become the best yourself ni kukuwa stingy. Patia bibi yako hiyo pesa.
Yeah, hiyo pesa ni ya bibi yako.
Mwambie hiyo.
Yeah.
Akon alisema the richest people in the world are the stingiest. Ebu omba nani sahi kitu usikie.
Hata saa hii hizo changamoto zote zenye unapitianga na zenye ulipitianga at that time, hawa watu wenye wanakuomba pesa ndio walikuwa wanakuingilia. Unaona hawa watu wenye wanakuomba pesa, usiwahurumie, wao walikuwa wanakuhurumia hiyo time.
Usiwahurumie. Piga kofi hata.
Hawakuwa saa hii wanaona success. Saa hii endelea wewe, mtu akikwambia unamwambia kujituma tu. Ni God. Ni God manze.
Na hakuna mtu ata associate na wewe kama una kitu, twendeni.
Mimi nataka kufanya na Steve Dragon Moto wa
Twende kwanza tuingie ndani alafu tupige.
2
Ah, okay.
Steve 3 2 1 Dragon Moto wa Moto Dragon
In 3 2 1 Dragon Moto testing.
Dragon Motor testing.
Moto. Wow.
Nitaedit hapo ndio moto itoke. Si ndio? Aya, tajiri tumejua una pesa, zima mafuta. Kuna wengine wetu hatuna mafuta tunasikia mbaya.
Gari litengenezewa mafuta, hata wewe unaweza kaa bila kukula.
Wale. Wapi? Lakini kuna time pia unafaa ufast.
Yeah. Yeah?
Kuna time unafast, so ukizima una fast.
Mimi sio kufast.
Tuko hapa, inaweza kumulika. Haina shida. Hapa tuko na King David, tuko na CEO Gatimu, tuko na Dragon, the Dragon family na management. Kujeni msalimie mrembo.
Hi.
Hi.
Welcome. I'm Ivy.
Okay.
Yeah.
I'm Dragon.
Mwenyewe.
You know me better.
Hi.
Hi.
Mimi naitwa Gatimu.
Hey.
Aitwa Gatimu kama CEO. Alafu ile ni cool kid. Sasa anataka utoke nje uende umsalimie. Yeye ni cool kid. Kuna mabinti warembo sana hapo pia. Dragon.
Tuingie ndani.
Our ma fans.
Hi. You're welcome.
Thank you, thank you so much. Dragon, sasa hapa mtapiga tu picha teketeke nini kwa sababu si Oscar unasema time imeenda, si ndio? Pia na shughuli na matajiri hao. So I just decided to kill so many birds with one stone. Nilikuwa na meeting na Steve, niko na meeting na Cool Kid, niko na meeting na Gatimu na so nikaamua niwashikanishe wote. Si ati tulikuwa tupatane ati tuende pamoja. Hii ni shughuli kaa tano. Niliamua tu ni save time manzi. Mzee mzima ndio watu wako.
Hello. Karibuni Lit Studio. Steve.
Yes.
Aje bro.
Fiti sana.
Unasema wenye wako na dosa sasa unagongesha hadi nini?
Hata sijui nani ako nacho.
Anajua, si unaona? Anajua.
So, nani anatuongoza huku?
So, tutaanza na makeup. Alafu
Waambie jina kwanza.
Terry. Naitwa Terry, I'll be your stylist. I'll be her stylist.
Oh, her stylist.
Yeah.
Brenda, your stylist.
Yeah.
Anaitwa Terry, right?
Hi Brenda. Hi.
Terry. So, anaanza na?
So tutaanza na makeup and then she's the photographer.
Yes.
Tutaambia venye anaitwa.
Oh, photographer. Na mko wengi, simtoke tu nyi wote mara moja. Mnatoka mmoja mmoja aje. And you are who?
Camila, the makeup artist.
Oh, makeup artist, photographer, stylist.
Yeah. Makeup artist.
All right, for her.
Yeah.
What about Dragon?
Namtaki kustyle.
We will do some touch up.
Oh, wewe ulingetembea na Kenyan Row wewe. Walai, siana luku zingine, si ndio?
Kwa tumesema hapa.
Si ulisema hivi?
Ni ya nani peke yake?
Kenyan Rock.
Brand.
Sijui ako wapi.
Stylist wake. Si anaenda Germany. Ashaenda Germany.
Ni kama venye nilio.
Ro.
Alikuja hapa.
Ako committed mahali kidogo.
So utafanyaje? Na hizi piga picha hivi. Ama utatoa shati upige moja bila shati. O, tutapanga tu.
Tutapiga sana.
Na kama ni couples wangekuwa na zote.
Hatuwezi kosa idea. Sasa mimi nilijua hata kama roho.
Rom style, huyu anastyliwa na. We can do another one sasa ya couple. For now I feel like afanyie nani peke yake. Ama Dragon unasemaje? Kwa moja mbili hivi, si ndio? Dragon unasemaje? Ha?
Solo haiwezi enda.
Sasa I don't know. Na tuwezi postpone.
Wewe utoe yako.
Ha? Zi anataka kitu ya msi amepeana ball bro. Hizi sasa hizi ni luku gani? Father to be. Ampeana, lakini pia si mbaya. Unajua pia mnafanya Steve feel ni kama amevaa mbaya.
Steve ni moto. Steve si mtu.
Hii maybe avae inside out. Kwa hiyo kitu itashtua mtoto. Itashtua hata mtoto ako kwa tumbo.
Hii ni ya gangster kama.
Steve, tu roll tu utapiga moja mbili na hizo, si ndio? Au unasemaje Brenda? Wewe unasemaje mzee avayaje?
Ako sawa.
Ako sawa.
Si ni picha?
Si picha tu. Picha ya kuingia town.
Ako sawa pia as long as ameshika.
Hiyo luku imeweza. Hiyo luku imeweza.
Lakini yes imeweza but si taste ya Dragon bro. Wewe unajua Dragon vizuri. Ah manze. Lazima avae mfuko imeingia sijui wapi hivi.
Kofia iko hapo.
Kuna manyoya kwa shingo. But ni sawa tu. Si we can. Manze.
Iko ile ilikuwa noma. Ilikuwa noma.
Iko sawa. Tororie. Tunaanza na which?
Ladies first.
Makeup ama styling?
Ladies first.
Makeup.
Haya. Mzee mzima.
Yes, 2mbilI.
Nione. Hii ni choo. Naweza ingia? Ah ah. So guys, this is the makeup station.
Yes.
Yeah.
Makeup by Mila's Glam.
Mila's Glam.
Mila's Glam.
Mila's Glam.
Instagram, TikTok, kote kote Mila's Glam.
Mila's Glam.
Yeah.
All right. You do weddings, Ruracio, birthdays.
Yeah. Birthdays, Studio shoots, every event.
Wow, nice.
Yeah.
Yeah, Mila's Glam.
Yeah.
So you can also do home delivery, right?
Yes, freelancing.
Because not everybody maybe could have time for to come to your location.
Yeah, that's true.
And guys, just me. 2mbili Glam. 2mbili's Glam. All right. So how long will it take?
Less than an hour. Let's say about 45 minutes.
45 minutes.
Yeah. You're Brenda, right?
So si tunaweza kimbia hata mahali turudi. Ndio?
Yeah, definitely.
Right? So you are someone who can be taking maybe tudogo tudogo, right?
Yes.
Some few shots tukichapa raundi, then we'll come for them.
Yeah.
Tutashikanisha na yetu, si ndio?
Sawa.
Brenda, enjoy your makeup.
Nikwambie kitu moja. Unaona saa hii the best language to communicate in is money, bro. Money. Otherwise, ona venye huyu kijana anamumunya hii kitu.
Huyo alikuwa anangoja Kijaluo.
Ona venye anamumunya hii kitu.
Wewe umeona 2mbili? 2mbili ameleta hii bana, unasikia hata juzi kulangi
Ona venye mnanyonya hiyo kitu.
Yaani
nitakula.
Isipokuwa ni venye mimi na watch weight.
and it tastes better than money.
By the way, hata sifai kunywa soda, lakini nakunywa juu ya Steve Simple Boy.
It tastes better than money.
Ameniambia niwache mihadarati na nimekubali. Unaona mimi ndio nimeshika Kenya.
Unajua sasa wewe unaiona kama Steve anaiona kama drink, wewe unaiona kama chesa. Wewe unaona chesa. Steve anaiona drink mzima.
Eh?
Full drink. Dragon.
Vijana wa msitu.
Vijana msitu. Ndio.
Kama kuna mtu naaminia Kenya.
Steve ni mnoma.
Huyu jamaa ni mnoma.
Steve aliimba vijana mwache mihadarati.
Huyu jamaa
Tunamwamini hata kuliko Kasongo. Ukisema kitu yote hata ni ya uongo tunaamini.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi nilijua Kenya kuna kuanga na gari convertible, gari zenye hazina mabati. Unaona zile gari zenye hazina mabati? Nilijua na huyu jamaa. Si ulikuwa na BM? Ile BMW yako ile haina mabati huku. Yaani unaenda unapigwa na hewa hivi. Unaona venye wazungu wanaenda kwa Mungu.
Drop top.
Huyu jamaa kwa gari hivi. Gari haina mabati bro. Wazee jo.
Unashtua Steve anajaribu kujikumbusha ni gari yake gani hiyo.
Congrats bro. Abayoka idea.
Anajaribu na hiyo ni gani yenye sina saa hii.
Hapana, ile kitu nilikuwa nafikiria zile gari zenye zote niko nazo. Hapana, wewe hujui.
Za papara.
Steve anafikiria zile gari zenye zote niko nazo kwa parking. Ni gani hiyo unaongelelea?
Hiyo ni gani sijaendesha lately?
Hiyo gari nimekaa sana bila kuiona, iko huko nyuma.
Bana, hiyo niliendeshaka miaka ngapi?
Iko huko nyuma. Eh, manze, lakini unafanya kazi safi.
Ay, sana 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 sana.
We ni mzee, we ni ule OG.
Yeah, we
By the way,
In the industry.
ni
hakuna mtu mwenye roho juu kama Steve. Kuongea ukweli. We ni mtu roho juu kabisa.
Mtu anavaa nguo imeundwa na buttons za kompyuta.
Imagine nguo iko na mikono 7.
Wewe uliona ile ingine yenye iko na mikono?
Nguo iko na mikono 7 bro, anakaa alien.
Hii ni kali.
Anatuletea real life alien experience.
Bana,
Sisi tumezoea alien kuziona kwa movie. Jamaa anakuja hivi.
Kitu moja hata ni mimi sijawahi ona nguo kaa hiyo. Mimi ya kwanza ni mimi nguo yenye nimeona ni Steve.
Ni Steve.
Nimejua kuna nguo kaa hizo through wewe.
Kenyan
Na ile ingine kuna ingine na iko Kenya.
Na iko Kenya, na iko Kenya, si majuu, iko Kenya.
Rudi Kenya.
Na kuna ile ingine alikuwa amevaa ya Dragon. Hiyo nayo ilikuwa noma.
Mimi niliona Steve akitoa moto kwa mdomo live on camera.
Na by the way
Walai.
Walai.
tumesema Steve, sasa hivi umetuambia hautatutolea moto.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi nataka siku moja tupatane hivi. Ile wakati tuko tu mahali tumetulia. Utoe tu moto.
Tukule dina.
Real life. Utoe tu moto.
Bana,
Na hapana, si dina ni ya kupeleka bibi.
Sio sapa, sio sapa.
Anasema tukiwa wazee tumetulia mahali, wazee wengi.
Bana.
Sio mimi na wewe. Nasema wazee wengi tumetulia mahali.
Mimi
Sio mimi na
tukifanyia Dragon baby shower.
Nasema
Unajua baby shower inakuja. Lazima mkue.
atoe moto. Atoe moto ya ukweli.
Baba.
Wewe lazima ukue,
Hiyo lazima, hiyo lazima
Utoe moto.
Tutakuwa hiyo lazima.
na mkuje na cash.
Moto.
Ni lazima tukue.
Yeah.
Moto na tuwekelee nyama hapo ichomeke.
Bando kwanza.
Dragon inachomanga nyama alafu inakula.
Kumwaga tu.
Baby shower ya Dragon inakuja.
Tutafanya hivi. Goja, tutafanya hivi. Tutawekelea pesa hapo afanye. Wa, achome hiyo pesa.
Ate?
Aya, akichoma
I just wish hizi zile time kulikuwa na picha, pesa ilikuwa na kichwa ya president.
Akichoma
Hapo ikuwe na iko na kichwa ya Ruto. Wewe fanye hivi.
Yeah.
Uko umechoma Ruto Kasongo ameisha.
Ngoja. Ngoja. Ume nini? Umekosea. Pesa inafaa kuwa na sura yangu.
walai
Hapana.
Pesa ya Kenya.
Huwezi kuwa legit bana.
ukichoma, huwezi choma sura yako. Hapana, hawezi choma sura yake.
Huwezi jichoma.
Huwezi choma.
Ay, ay, ay.
Yako hatuwezi kubali. Tunaweka sura ya mtu.
Lakini after kusema sura yangu kwa pesa,
Tuweke
Sasa ikuwe na sura
sasa
yako sasa.
yako.
ikuwe
Kabisa hapo sasa ndio iko.
Ah, sasa wewe ndio unajua bro. Wewe sasa wewe umejua.
Hapo tusonge ya Kasongo, tukichoma ya Kasongo, sasa tuweke yako.
Bana.
Ya Dragon.
Ah, sasa hiyo ina make sense.
Kwanza unajua Dragon ndiye anafaa kucontrol.
That makes a lot of sense.
Kitambo ukiangalia movie za kitambo, Dragon ndiye alikuwa anasema na ana predict vitu zenye zita happen.
No wonder ziliisha. Unajua sasa ndo Dragon imebaki.
Si ndio? Sasa yeye ndiye anafaa kunini bana.
Unajua Dragon ziliisha.
But then you are the only dragon in the whole
in the world
In the whole world.
world.
Bana.
The only dragon
Yenye
Ona
that is
imebaki.
nalipiaga pesa
alive.
and breathes fire.
wewe Steve.
Bana.
Na ina breathe fire.
Yaani sasa hata wazungu wakajua Kenya tuko na Dragon.
Hizi zingine zote zime moto iliisha.
Wananipa pesa mob.
Wangekuja wanalipa pesa mingi sana.
Wanakaa mkukuona.
Si ndio?
Yeah. Moto testing. Wow.
Dragon.
Unachoma. Cheki moto test, wow, umechoma mzungu.
Wow. Bana.
Hivyo.
Amekuwa mweusi na anataka kuwa mweusi.
Mnaona nini kumbe town mtu anakaa Butita anatembea kumbe ni mzungu alichomwa na Dragon.
Lakini wacha nikuambie, saa hii kuna Wakenya wenye wanataka kukua weupe. Hakuna haja ya kwenda kutumia hizo lotions zinawaharibu.
Wakuje kwa nani?
Bana.
Dragon analipa, Dragon anafanya wa anakuwa mweupe.
Mtu kama Dragon. Baby shower, gender reveal na ya kuchomoa jina ya mtoi.
Bana.
Tunakuja na cash.
Na hiyo
Zote.
Cash.
kwanza, hiyo unaona hiyo itakuwa ni event ya German machine.
Bana. Machine.
Machines.
Yes.
Yes, German.
Hakuna nini, German machine zinapanga
That is a German
German peke yake.
laini kama 50 hivi.
event.
Unaona saizi ziko tatu. Hiyo siku.
Saa hii ni tatu.
Watu wa Toyota Japan, hapa ni German, hakuna Japan.
15 15. Yes.
Japan nabaki gashie.
Unaona venye kuna ambiangwa hawa ni watu wa ushago waende kwa ile choo, watu wa nini?
Hata itabidi Tumbili achomoe BMW yake.
Bima.
Sasa watu wenye si wa German, watu wa Toyota watakuwa wakiambiwa pakini kule na choo pia mnaenda zile.
It's either ni German ama Japan kali. Hapana, hata wapako hakuna parking yao. Unaacha gari home, unachukua cab inakufikisha huko, unatembea.
Bas. Anakuja mguu. Kama una German.
Itakuwa
Ama tukue na parking mbili, German, alafu ingine imeandikwa others.
MG.
By the way.
unajua ile kitu nimekuja kurealize ni unaona vijana Kwa ground wenye wako na pesa, si wote wenye wako na pesa wanapenda Steve.
Bana, nimekuja
So hiyo event waambie tu it is a German machine, uone zitaingia ngapi kama si 500.
Sasa tuangalie sisi hapa.
Wewe hata pia wewe ukileta marafiki wako
Mingi sana. Hata milioni 500.
Unajua gari zitakuwa mingi, gari zitakuwa mingi, gari zitakuwa mingi kuliko watu.
watano, mimi na mimi nileta marafiki wangu watano wa German. Hiyo inaua. Na sio gari ya kawaida, German.
Sio gari.
Umenielewa? German zitakuwa mingi kuliko watu.
Ongeza German hapo.
Yes.
Yeah.
So ndio maana nasema unajua
Ndo manake.
Na hakuna kubebwa ndani ya gari. Ni aidha uko na gari ama ubaki home.
Si ndio? Ama ubaki nyumbani.
Unaget?
We,
Hakuna lift.
Na pia hauwezi kuwa mtu wa
so ni one on one. Gari moja, mtu
Mtu mmoja.
German na zawadi unaweza kidogo.
mmoja.
Leta zawadi ina make sense.
Cash.
Zawadi inakaa ni ya wow.
Sema yani kwa sababu ni dragon, zawadi zilikuwa lazima zikuwe moto moto.
Si ndio?
Noma, noma.
Si ndio? Si ndio hiyo wow moto.
Noma hiyo, noma hiyo.
We kameramani karibia mwenye mtoto aongee.
kuna kitu nasema unajua sahii hii ni familia.
Yeah.
Tuacheni mama na okay, mfano iko mafano wako. Lakini sasa hii ni familia. Unaona kama David akiwa na matatizo tunaona pale tunamsaidia.
Hapa hakuna mtu atakuwa na matatizo.
Na nimesema tu kwa mfano.
Hivyo kuna vitu huwezi hata tumia mfano.
Haya.
David atakuwaje na matatizo?
Bana.
King David atakuwaje na matatizo?
Bana.
Sema manager akiwa na matatizo tuna
Ama mbocho wa King David.
Na Mbochi niliona anaendesha Fielder.
Wow, si ndio?
Mbochi huyu anaendesha Fielder.
Unaingia kwa shot yangu.
Hiyo Fielder.
Ama niliona logo vibaya.
Hiyo gari ni inaitwa gari RAM4.
Alion.
Hiyo ni RAM4 bro.
Hadi mi
RAV4.
RAV4 ni ya kwenda ukulima.
hiyo mi
Guy.
Na ya
nilishtuka walai.
Fielder ndio hiyo ya maid.
made ni gani? Oh, hiyo ingine shamba boy.
Lakini sasa
Hiyo ni shamba boy.
Oh.
mpandishe pia hata mshahara.
Mimi nafikirianga hiyo RAM4.
Huwezi kuwa unalipa Mbocha anaendesha RAV4 na unamlipa 7K bana.
Anaweza endesha hiyo gari. Hiyo gari mafuta peke yake mwisho wa mwezi ni pesa ngapi?
Sijui hata mama.
Hiyo inatumia kitu kama 70K.
Wewe unajua mambo ya Toyota, mambo ya Toyota sijuangi sana.
So unafikiria yeye anamulipa pesa ngapi?
Mimi niulize mambo ya German.
Walai 2mbili mi niliona hiyo video nikashtuka.
Basi bai yangu na gari moja basi.
Si mimi nilishangaa. Mimi hata nidhani ni clouds.
Ah, wewe sasa tutaenda hapo kando tuongee tujue ni aje.
Si clouds, ni reality.
Sasa.
Gari lazima.
Yo. Hivyo kuanzia sasa wewe umepona.
Lakini unajua siri ni nini?
Bana.
Let me tell you one thing. Saa hii siri ni unaona jamaa kama huyu venye mmeshikana na yeye, mimi nakwambia Steve, huyu jamaa atakupeleka.
Bana. Level mingi sana, kubwa sana.
Yes, wewe umepona wewe.
Wewe ushapona. Huyu
Ushapona.
Wewe umepona.
shika huyu uone. Wewe ndio utakuwa unatuambia Gatimu, niko na kazi yako hapa, kuja ufanye.
Aya, ukitaka kuamini, wewe hata juzi hata ungekuja kwa birthday ya mtoto wa nani wa King David.
Bana.
Mtoto ana turn 1 year na amespend Yani ungedhani eti mimi hata nilidhani pengine unaamua ku appreciate mama kumwambia asanti kwa hiyo sherehe. Kumbe ni mtoto ana turn 1 year. Shughuli kubwa.
Bana.
Ukiona shughuli yenye imevuruta mpaka kafuri.
Bana.
Unasema kafuri mpaka mzee mzima hapa.
Mzee mzima hapa bana.
Cool Kid amekuja, amechelewa parking, amepata ya nje.
Imeisha.
Gari yake imekaa nje kwa baridi mpaka saa 9 usiku.
Bana.
The only problem yenye ilikuwa hapo ni kwa hao watu wenye wote walikuja, huyu peke yake ndio hakuwa na bibi.
Bana, wewe wacha wewe.
So unajua
Lakini hakutembea peke yake, alikuwa na boy fulani hapo.
oh, by the way.
Sasa
Umeoa? Umeoa?
Amesema hiyo story ishie hapo.
Bro,
Hiyo story ishie hapo.
alikuja na jamaa wake.
Umeoa?
kijana ametoka shule last year. Last year, unataka atoa wapi bibi?
Sasa ungetoka last year na mwalimu wewe pia ulilala class.
Hapana.
Unatoka na mwalimu.
Kama unajua ni Paris sister yangu.
Wallahi, uko sure?
Unapea free?
Wewe, huwezi peana sister yako bwana.
Kwani unapeana free? Kwani unapeana free?
Asana leta tu mali kidogo.
By the way, niligundua
Ah, huyu
Ama alete Audi, alete Audi.
mimi ndo sikuwa na mtu.
akileta alete Audi, akileta
Alete Audi.
Wewe.
Audi ni sawa.
Mbona huyu hapa?
Tunaona hata Gathoni alikuja na Sarafina.
Mbona huyu?
Mlinipea challenge by the way. Mimi ndo sikuwa
Munge
Oh, siku hizi kunaenda hivyo siku hizi.
na mtu.
wewe, sisi kwa sisi.
Tumalizie hapo.
Sisi kwa sisi.
Kwa nini?
Ati Gathoni alikuja na Salamina.
Cool Kid anakuja na icon.
Akakuja na icon.
Sisi kwa sisi.
Ah, makeup. Mimi kama unafanyia make down.
Afanya kufanyia ni makeup.
Make
Kuja tuangalie kama Brenda ako tayari.
Ninaku up. Sio down.
Acha tuangalie Brenda amefika wapi. Tuko hapa. So guys, in case you want photography, any kind of photography, outdoor, indoors, this is the place to. The number is in the comment section. Wacha tuone, na kuna mpaka CCTV. Naona sasa wako hapa. Kuja uonyeshe. Yao hapa hii screen. Hii screen wako hapa. So wacha tuone.
Tuone, njoo uone Brenda, njoo uone Brenda. Yaani I present to you, ladies and gentlemen, Brenda.
Yeah.
Brenda was Stevo Simple Boy.
Yes.
Simple girl.
First lady.
Complicated now.
So pretty.
Yeah? Unajihisi vipi? Yaani mpaka umemuongeza, what are these?
Those are gemstones. Mimi najua nakaa vizuri na tofauti.
Eh, si ndio?
Mkuje kwa hii studio mfanye makeup za birthday, za harusi.
Yep. Karibia umsikie, unajua leo hatuna microphone.
Mkuje huku kwa studio mtengenezwe. Warembo wako huko wanatengeneza watu vizuri sana.
Si ndio?
Yes.
Alright.
Na hii je? Nataka iwe kila kitu.
App zako ni one. Yaani uko na moja kubwa.
Mimi kuna 7 7.
Kwani uko na wewe na usemi?
Ati ni watu wa?
Only fans.
Yeah, wewe. I'm my only fan. I'm my only fan.
But you're your fans.
No, yeah, you're my fan? I'm my only fan.
Yeah.
Where's my photograph?
Ako ndani.
Oh, ana akomboka. Kwamboka. Ah, wow. Stevo, so wewe utaingia. Utapiga bila nini? Kuja uone bibi yako, hata najua unadhani ni mwingine.
Hey.
Cheki dem.
Usimkatie tena, ni wako.
Angalia kwangu. Usiname sana, ndio nikuone uso vizuri.
Usiachilie hapo chini at any point.
Sasa hao ndo wanakubali
Furisha tumbo.
nani? Hao
Sukuma mtoto mbele.
director wake na 2mbili anachukua shots. Sawa.
Stylist.
Na
Ile ni style gani?
Scorpion.
So stylist nyinyi wa kutoa styles.
Deadly, deadly.
Unaweza angalia ball ujue ni kama style gani. Kwa ni stylist.
We.
Kama hii sasa nani Steve alipiga na style gani?
Angalia hapa.
Scorpion kadunga.
Ni ya dragon huyu.
Dragon kadunga.
Smile. Tena.
Steve anatamani bibi yake.
Au sio?
Unammezea.
Steve ako zile za cheki dem.
Sasa mnifanyie sasa make down.
Hmm?
Make down.
Ati breakdown.
Breakdown.
Make down. So mfanye
Make down.
Oh, makeup.
usafanyie makeup.
What? Yule ni makeup yako ni make down.
Eh.
Wewe takufanyia makeover.
Sawa, turudie hiyo shot.
Si hata makeup.
Smile.
Muziki copyright.
Hapa, angalia hapa.
Dragon. Uamini. Uamini ile ni mboga yako bana. Tengenezewa mboga.
Aya,
Eh.
Kazi safi sana Dragon.
Lakini Steve wewe pia najua ulipiga tu mimba haraka haraka ndio isikutoke, si ndio? Eh. Kesi baadaye.
Kinakaa poa.
Fuoda luoda. The photo is coming. Even the choice of dress is amazing.
Steve,
Steve anasikia tu kusema yes I do. Yes I do.
Kosa kosa.
Yako sawa.
Kofiti. Ni aje unashangaa kwani hujaiona hizo paja? Steve anashangaa ai kana kwa pia na paja.
Eh, sasa nikiaje?
So, utakuja usimame hapa.
Hapa hizi shit kwanza. Nguo inaweza nini?
Nishikia hapo.
Eh? Acha niende
Mpe style deadly deadly.
Songeni mbele kidogo. Tena. Hapo. Unaweza shika kiuno.
Usiname. And then mkaribie.
Steve unamuogopa, si mkaribie vile ulimkaribia ukimpiga nini?
Why are you running?
Ah, director.
Why are you running? Usifunike tumbo.
Anakaa ni kama
Unajua bado ni kadogo. So ukishika yote.
ni dem amepewa tu apige naye skit.
Mkaribie.
Show love.
Sababu unaogopa.
Show some love. Show some love.
Unajua ameiva tena zaidi. Sasa Steve amini ni ule.
Anaogopa.
Simuite hata Brenda usikie. Ni yeye.
What the hell mwitu?
What the hell?
Iko.
Mkiss kwa forehead.
Mkiss.
Mkiss kwa forehead, Steve.
Mlambe sehemu ya juu ya kichwa.
So umeturn sana.
Brenda usijifiche.
Turn hivi. So nataka tu nione.
Steven.
Ah, na hapa hapa.
Stylist.
Ito imeweza,
And then
Niko nazo kalamobi hizi.
nimebaki. Walai.
Hapana bwana.
Nitaingia au si ati unamnusa, bro, unamlamba you guy.
Bado unanusa. Unanusa. Iweke vizuri.
Ama unaogopa makeup?
Ah, hivyo.
Hivyo. Wewe mzee.
Weka smile kidogo.
Brenda, usisahau kutiptoe mguu.
Weka smile kidogo.
Tuonyeshe the thighs. Sawa.
Yeah.
Sawa.
Hiyo unajua ni ya ukuta. Ya Steve ni kana mnusa.
Hivyo, acha kunusa.
Steve kwa romantic.
Tembea sikushautie.
Yeye ni boy child. Na ni mental health month.
Mnaweza angaliana.
Usitan Brenda.
Usiturn Brenda.
Hivyo.
Mwangalie tu. Be sexy, be deadly.
Angalia kwa macho.
Mwangalie kama nitaku.
Mramba.
Smile. Angalieni tumbo pamoja. Nafikiri niko mnaona hivi. So nataka mwangalie mbele pamoja.
Inakubali, ina accept.
So mkiangalia tumbo msiname. Turn hivi towards him kidogo tena. Hapo. So
Ndio. Uko straight kweli wewe.
na msiname sana sio? Ndio niwaone vizuri.
Naanza kunitaka kugongea Steve. Na Steve ashagonga.
Kugongewa ni constant.
Smile, smile mkinini mtoto acha jamani. Tena? Sawa, nice.
Akitoa shati.
Hapa mtoto napigwa picha.
Akitoa shati.
Nishikie hapa kwanza mimi kwanza.
Anaweza toa shati.
Steve toa shati.
Anaweza.
Alafu kuje nyuma yake. Ama Brenda utaki hiyo.
Ah, sawa.
Pepete kwanza. Ya joto.
Hey.
Kijana six pack, one pack.
Acha.
Mshike kwa mkono hivyo.
Just make sure hajaachilia hapo chini.
So songa hivi kidogo. Ndio tuone Steve.
Na.
Songa hivi.
Hapo nyuma kai kivuli ya Brenda.
Haiwezi expose nini?
Manani
Huh?
Unataka expose?
kivuli chake.
Expose nini?
Ama unaona aje?
Beli.
Stylist.
Tumbo.
Anaweza Terry wacha expose.
Stylist unaona aje waki?
Turn hivi.
Pia naweza wacha nikam ni nini.
Aya, tiptoe hivi.
Mmemvalisha kitu ndani kweli?
Kwani mko Edeni?
Huh?
Terry.
Mko
Anataka nini?
Huh?
Si.
Unasemaje stylist?
Garden of Eden?
Nikushikilie?
Si mkule matunda.
Mnaka Adam and Eve.
Wakule matunda.
Zimeni kamera kwanza.
Hatuna record kichwa tu.
Acha nione.
Sasa ungesema instead ungesema tufunge macho juu tunazima kamera na sisi tuko hapa bado
That's what he said.
Close your eyes.
tunaona. Hmm?
Close your eyes.
Which eyes? The eyes already have it.
This one. Oh.
Sasa pia Steve anafunga macho. Ona tupanga. Ai, ino mibero.
Ah, mmekuwa mkiset.
Natupanga.
Dem ameiva.
Yaani amecheck.
Amechiek.
Tema moto, tema moto, tema moto.
Asito.
Ateme moto.
Ateme moto kama mtoto.
Alafu show some love. Eka hii hapa. Yeah. Alafu songa hivi Steve kidogo.
Si uwekele, yani you grab him.
Sasa Steve wewe ndio ufunike hiyo.
Grab him hivi hivi hivyo.
Alafu muangaliane.
Steve ndio afunike hapo.
Angalia nini? Muangalie Steve.
Na macho ya mapenzi yani.
Shike ndevu. Kelea hapo.
Legeza macho.
Hivi hivyo. Hivyo.
Done. Ni kijiti.
Parental guidance.
Tunafunga macho.
Leo umeweka Steve mahali hajazoea.
Hivyo size ndo settings, wachana na zile zako.
Bado Steve songa hii side kidogo. And then usiname, nafeel kama unainama.
Ingine sina.
So hii hapa hapa.
You want more?
Hey. Still young and energetic. Steve, smile.
Semeni oh ama hutaki.
Steve, oh.
Sema oh.
Oh.
Kama tuwafude sasa.
Oh. Oh.
Sasa hiyo ni real.
Iko sawa. Tuko sawa, mimi niko sawa.
Iko sawa hivyo.
Kako sawa, mimi niko sawa. Steve, kuna style nyingine kwa akili?
Ah, sina style.
Unataka kukiss the baby?
Unataka umbebe mguu moja hivi ama kisalsa?
Yenye tutafanyia nje.
Eh.
Sasa uliwapiga moja kama kiss kwa lips.
Fanya hivi.
For kiss.
Eh.
Kwa kimunju yani.
Eh. Kama mfesiane hivi.
Mbinguni.
Mkiss.
Eh.
Kikiss.
Mfesiane alafu mchumu.
Hivyo. Brenda mshike venye ulikuwa umemshika alafu mkiss.
Acha tufunike baby.
Ata strain nini?
Kwa mdomo.
Hivyo ama
Wewe mkiss wapi kwa macho?
Mbona umeogopa hivyo?
Hivyo. Kamera sasa irekodi haipigi.
Mm. Oya.
Unafanya nisikie wivu.
Simkuwe serious hata hii mwaka.
Piga hiyo.
Paparazzi.
Mm. Mama Razi, Mama Razi.
Paparazzi. Paparazzi.
Wewe ni Mama Razi.
Oh, okay. Beli inaonekana tena.
Tufunike tu. Tufunike. Ndugu naona uko nini? Uko na wasiwasi. New friends only baby. Chill. Sitakuexpose.
Steve, angalia bibi yako wewe. Acha kuangalia stylist.
Hizo ni gani?
Hizo ni gani unaleta? Sasa mimi.
Sorry.
Kiss the bride. Tiptoe.
I kiss the bride.
Chini ni munju ukuta tu.
Munju gypsum.
Sawa. Wewe na tusikie vibaya huko.
Ongea na Steve Fiti anaweza kupea munju.
Ya nje sasa.
Oh, by the way, hiyo ilikuwa outfit moja. Brenda ndio change. Uko na outfit ngapi? Outfit ngapi ndio? Nionyeshe na kidole. 7.
Hii ni 7.
Simuonyesha vidole mbili. Wewe avaa shati video takata kumonetize. Dragon motor testing.
Twende time.
My goodness.
Oh my God. Terry kuja uone. Terry.
Yes.
Kuja uone.
Mimi headphones.
6.
Chukua nini?
Ah, tuchukulie na hii. Shikilia beli chini. Yeah. How you feeling? You look so good.
How many months?
6.
6. Damn.
Yeah.
Pretty. You should get pregnant again.
No.
Please get pregnant again.
Bibi ya Stevo, bibi ya Stevo ndio huyo sasa anakaa. Unamulika huyu photographer.
Angalia tumbo.
Na stylist mwenyewe mwenye dress.
Usinamishe hivi kichwa. Nataka tu. Tena. Tena. Hapo angalia.
Huyu director ni mkali. Photographer ni mkali sana. Smile. Acha tumpende.
Unajua siwezi toka hapa. Chukua tu.
Adagala, kama ushikilie hii ndio record. Urekodi hivi. And then una
Ndio huyu, si ndio huyu? Huyu.
Nani atashikilia hapa? Juu mimi naenda ni. Cause nafaa kuwa kwa set hivi multitask.
So, but sisongi nakaa tu hapa.
Unakaa tu hapo una record wenye uko kwa set.
Mimi sijaifanya hii kitu we ita we. Na hii kitu inakaa vibaya.
Nini? Ile bucket.
Bucket, kitu ya kuosha hapo. That one is not in the right place.
Nishikie hapa kidogo tafadhali. Acha nizitoe.
Si ndio? Niweke pale karibu na huko kwa choo in the meantime. It does not look good. Sasa tumerekodi ataka na mtungi.
Isongeshe huko ile side nyingine.
So I should pause. I pause. I pause. Okay. Anakaa poa. She looks so good.
Unaweza shika hapa hivi. Kwa kichwa. Ndio hiyo utaangusha na.
Inafaa kuwa aje?
Like the hand is.
Lakini asiweke mkono hivi stiff. Ameweka mkono hivi. Urelax mkono, acha kukausha hivi kama unapiga salute.
Like una pose.
Yeah. Now that yes, kitu yako.
Nimekuja maternity shoot pamoja na mke wangu.
Bree.
Relax. Smile.
Yeah, back.
That is nice.
Moja tu, naweza shika moja hapa, ingine kwa beli. And then the leg. Shikilia beli vizuri. Like
Ako how many ones?
Six.
Kaja protrude.
No smile.
Shikilia tu beli hivi. Ekelea tu mkono.
Camila.
Just the hand.
Sau. Sau headshots zako. Kumbusha.
Kupe break kidogo.
Acha tumalize.
Okay.
Smile. Angalia kamera.
Mimi naangalia nini?
Sijui kuchukua hizi vitu.
Unataka Steve anaingia?
Eh, Steve anaingia. But ana shoot video.
Sawa.
Tito?
Good work, good work.
Nafaa kutoka huko nje.
Hao wako shughuli zao.
Sawa, eka mkono wako. Nikuletea kitu kwa.
Ndivyo si washamaliza.
Nafaa mtafute sandbag.
Washamaliza.
Hmm?
Niko sawa. Yeah. Iko poa. As in? Eh, niko poa. Nasikia baridi. You okay? Kajua?
Relax, Brenda.
Mushkra.
Adam na Eve.
Relax kama mtu.
Unaweza angaliana?
Mpige kimunju.
Ashtuke.
Kwa forehead.
Unaweza shikilia beli Steve. Sasa umpe kimunju.
Steve, shikilia beli. Pe kimunju kwa forehead.
Anasema lambe kwa point.
Unakanika unaanguka Brenda.
Mshikilie kwa waist.
Mwangalie, angalia Steve, alafu mwambie ainame ndio.
Inama kidogo tu. Aya, ufunge macho.
Yes, wewe.
Hebu Kamila, Kamila leta simu.
So mkiss hapa Steve.
Hii ni content.
Funga macho Brenda.
Very nice.
Sawa.
Lakini tatafuta mtu
Tuko sawa?
Tuko fiti.
So watoke kwa maji ya.
Kuna ingine?
Ah.
Hivyo.
Au sio?
Masaa ya kuoga imeisha.
Ndio manake.
Unasikia baridi?
Unataka kuendelea kuoga Steve?
Eh, bana. Mweke maji moto.
Hivyo.
Maji moto.
Haya.
Actually, I think
Ndio itakaa vizuri.
Ladies and gentlemen, I present to you Adam and Eve.
Yeah.
Au sio?
Shikilia manake.
Eh.
Steven,
Siwa yes siwoni ba. Weka ba maji na
Brenda unasemaje?
Niko poa.
Umehisi vipi?
Vizuri.
How was the shoot?
Nice.
Eh.
Yeah.
Sasa mtoto ni wa miezi ngapi sasa?
6.
6 months. Steven, unasemaje?
Eh. Dragon Junior nakuja very soon.
Very soon.
Eh.
Dragon Junior.
Sasa
6 months later.
sasa wana atawatemea moto kuliko baba sasa.
Eh. Ah, sawa sawa. Sasa endeni muoge ama endeni tu mjipake mafuta, si mmetoka kwa maji. Mvalie nguo. Dragon moto testing. Wow. Ah, yeah. So guys, nataka kutoa watu kwangu sasa. Angalia mpaka Derulo akaitwa hapa.
Yeah.
This guy Derulo is here. So bro, thanks so much for coming.
Thank you.
And guys, in case you out there, you want some photo shoot, makeup, kuna karuma hapa ya kufanya makeup nini ile grao, kwa sababu unajua this house I don't use it like Sana sana vile.
Oh.
So hiyo ni ya video peke yake.
Yeah, but nimeshukuru sana hiyo visiting.
Na mtu akikuwa na mrembo,
Unaweza kama mtu kuna makeup pale, kuna makeup artist.
Mali ya kulala.
Gram mali ya kulala iko. Yeah, BNB but ya mchana peke yake. Ya usiku peke yake, usiku.
Oh, siku.
Mfalme.
Oh. Watu wasikutane mchana.
Unaona bibi ya Steve vile amekaa. Brenda.
Tunachukua na madam.
Njoo, njoo, njoo.
Tunachukua na wewe pia. Si leo ilikuwa siku yako.
Brenda ndo huyo unaangalia vile yako wanakaa vizuri.
Tunachukua na wewe na Steve. Hapa hivi.
Simple boy ndo huyo amekuwa complicated.
Oh, Brenda ndio nini makeup?
Lazima leo tuipush.
Ah, huyu ni bibi ya Steve.
Oh, bado ni makeup. Oh.
Ndio alikuwa leo tunampiga mbwembwe.
Oh, alikuwa anatengenezwa.
Cha nini amefeel fiti. Unasikia baridi, enda ujifungie huko kwa posh yenu. Sasa unaona lazima utafute pesa ndio unamwambia unasikia baridi, enda ujifunike na posh yenu. We mtoto unasumbua, panda upstairs. Unaona vitu kama hizo. Alafu CEO Gatimu unataka kusema kitu, shika hii 10K unyamaze. Unaona? Yaani those are money problems.
Mfalme.
Tuko hapa na Mfalme Daudi.
Ngoja.
Mfalme Daudi, asante sana kwa kujitokeza
Nataka kufanyia
Ehe.
na gari ya mke wako.
hapa
Huyu alikuja na gari ya mke wake.
Bana. Hata wacha nikwambie, unaona huyu Steve atakuwa akienda na gari anasema gari ni ya bibi yangu. Eh?
Yangu iko garage.
Yeye ako na yake, lakini akienda na ingine anasema ni ya bibi yake juu ni ya bibi yake na ako na yake.
Sasa Brenda unakaa ni kama uamini, yani hiyo time inakuja.
Unakuja very soon, very soon.
Huyu alikuwa chokora. Hebu ambie ulikuwa unafanya, ulikuwa unauza mshipi kama Masai.
Bana, nilikuwa nauza dawa za meno, vitenge, door to door marketing.
Dawa za panya sometimes hata analamba.
So hata wewe utakuwa ukiangalia unasema guy, mimi niko na gari yangu.
Nianze 3 2 1.
Anasema mimi ni bibi ya Steve. Na Steve anasema bibi yangu ako na gari yake huko nje.
Sasa hizo mtoto wenu pia ako na yako ya kubwa ya remote, anaingia ndani una control kwa remote hapa kwa compound.
Na wewe uko na yako, hiyo time umeenda huko. Si ndio unasema hadi mtoto wangu ako na gari. Wewe uko na gari, bibi yako ako na gari, mtoto wake ako na gari yake. Mtoto wako ako na gari yake.
Hapo tunatema tu moto.
Mtoto wako ana call mtoto wangu.
Tunatema tu moto.
Bana.
Mtoto wako ana call mtoto wangu usiku.
Lazima nikunywe hii bado. Si ni the same.
Mtoto wako ana call mtoto wangu usiku atuwacheze hii
Si ni wewe bado ya last time.
Lakini tulichanganya na nini?
Saturday. Watoto wangu wanasema wako busy maybe ile Saturday nyingine.
By the way, hiyo siku mlikunywa
Yaani watakuwa maisha ni tam tam.
Bana.
Si ndio? Na mtoto wako afanye collab na huyu.
By the way.
Mtoto wako unajua anaweza fanya collab.
By the way. No man.
Mtoto wa huyu ako talented.
Bana.
Hey. On a serious note, mtoto wa huyu ako talented, ako na
I agree.
Sana
vocals.
The sweetest voice of a child in
sana sana.
Yes.
Kenya.
Yeah, in Kenya ni ndogo bro.
Or in the world.
Wewe pia unajiangusha.
Si ugoja nimsikize, si ugoja nimsikize.
Unajua ukishasema in Kenya tena watu wanaona huyu yuko
Bana.
Wacha nimsikize, wacha
serious.
Utamsikiza, lakini nakwambia bro, ukisikia sauti ya huyo mtoto, ukimwambia aimbe any song, anaimba.
nimsikize.
Hadi mimi mwenyewe nashangaa hiyo sauti ilitoka wapi?
Unajua mtoto aliimba
Bana.
Juu mimi siimbi, mamake aimbi.
Shine Out Like a Diamond bana, nikadhani mumeita Rihanna. Yaani anaimba exactly.
We
Kizungu kwanza, sio Kiswahili, Kikuyu. I mean Kizungu.
Kizungu ati Kikuyu.
Kizungu.
Nimeshangaa nimejaribu kuangalia
Hapo umejikaanga.
mtoto wako hajui Kikuyu. Wacha ngoja, mtoto huyu hata hajui Kikuyu.
Hata ajui Kikuyu, anajulia wapi?
Yeye anajua tu Kizungu peke yake.
Hatari. Hatari, hatari.
Si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Yaani mtoto wa nani wa CEO anafuata nani, unafaa uende vocals classes kwa nani, kwa mtoto wa CEO Gatimu.
Ni mdedri.
Ngoja, huyu wewe mbona unamwambia hivyo?
Unadharau international.
Unajua huyu ni international.
Saa international tena anakupeleka
Jason Derulo, wewe unasema nini
Sasa
hapo naye hajasema venye inafaa.
wewe? Hebu angalia hii luku kama inakaa sauti ya nini?
Tukikuja kuwa serious sasa, wachana na Jason Derulo mwenyewe, kuja huyu wetu
Mhm.
Uko ready?
sasa anafaa afanye kitu na mtoto wa Gatimu.
Bana.
Nasikia hata kuja nifuze vocal. Imagine sasa huyo
Si ndio?
Lakini ni mdedri.
Bro, mimi nakusaidia.
ananichomea.
Ama wafanye collab.
Lakini bro, tuongee ukweli, tuongee ukweli.
Cheki, unacheki ukakuwa mkali kwa vocals sasa. Ukakuwa mkali kwa vocals. Hawa, yani watu watakuwa na confuse kawe ndo Derulo nani wa Kenya ama Derulo International.
Wewe kwani unamwambia yeye ajui vocals?
Sasa
Mbona unamwambia hivyo?
Cheki, unajua kila mtu kitu anafanya anadhani ni kali.
unanipea.
Wacha tumuulize, unajiaminia?
Sasa vocals.
Najiaminia.
Wewe ni Derulo original.
So uko sasa unaona.
Savage love.
December, ngoja ngoja.
Wacha tuimbie, wacha tuimbie, wacha
Hebu
Sasa unanipea ina shida
tuimbie.
sikiza, wacha tuimbie, wacha
hiyo.
Sasa hiyo utakuwa unaimba bila kufinya shingo.
tuimbie.
Wacha tuimbie tusikie.
Umenipea shangaa tena unaniambia nipewe vocal poa.
Tuimbie kwanza, tuimbie.
Ah, ngoja,
Una expect nini?
Haya, twende, twende, tuimbie kwanza.
ngoja. Ngoja. Did somebody
Disappointed.
Hapana, ngoja kwanza.
break your heart?
Nataka wewe ngoja kwanza.
Looking like
Sasa imba yenye wajui.
majui.
Hii wamezoea, hata mtu anaweza download kwa TikTok. Sasa ndio hiyo,
Baby nakupenda bure.
Ah,
Baby nakupenda bure.
nakupenda bure.
bure.
Ndio hiyo.
Baby nakupenda bure.
Ehe.
Baby girl, I love you so much.
So much baby, so much.
Nakupenda bure.
Alafu mimi bro, mimi ni fan wako, lakini kuna vitu nataka nikuambie usifanye. Kuna vijana fulani ulipea platform juzi ati mkaimba wimbo. Bro, kuwa serious na brand yako.
Magani hao?
Akina culture.
Haya, nilichoma.
Utajibrand kama Joker bro, na wewe ni musician serious, unaimba ngoma mzima ya 3 minutes. Wacha nao vijana bana, wacha wabaki huko kwa skits huko. Hey, utaharibu brand. Angalia Steve, unajua watu wangapi wanataka kuimba na yeye na tumekataa.
Bana.
Hey, kwa sababu
Hebu angalia gari yenye amekuja nayo bana.
Unasikia ni ukweli?
hey, wachana na kina culture.
Niachane na wao.
Wewe utajibrand kama musician mwenye yuko serious na umeinvest mpaka kwa video.
Na yeye ni international.
Na wewe ni international unaenda na Jason
Si ndio?
Hapo ni ukweli.
Derulo akienda kwa page yako kuangalia pato unaimba na kina culture jokes nini. Haizi hata kuinvite hata nje ya kwake.
Na huko mpaka na Porsche Cayenne.
Niko mpaka na poishikane.
Bana. Na hata ako na majama.
Gari yako angalia inapaki angalia.
Hebu angalia hizi majaman zote amekuja nazo.
Angalia jamani, zimejipanga hivi. Kuanzia hapa. Kuna hii, kuna hii, kuna Porsche Cayenne hapa.
Si ndio?
Na ile umeruka.
Hii ni ya soja bwana.
Na bado imagine mimi ningekuja na bibi na ningekuja na yangu GLE basi.
So hii ya tuhesabu, hii ni ya soja, imekuja na soja, alikuwa ameenda kuchuna matawi huko ya sungura.
Wao wale sasa, ukitaka lazima wawasaidie wafanye challenge ya ngoma zako, unawatafutia kitu kidogo, wasaidie no mademu wao,
Si ndio wafanye challenge.
Mm.
wa mademu wao wapate za bando za kwenda live TikTok.
Sasa huyu ndio anafaa kuambia, huyu ndio amesikia.
Mm.
We management usiadvise msanii vibaya.
Mm.
Mnaweza kuwa mna joke na hii talent na pengine ndio inaweza okoa Kenya ama tupewe attention nayo
Exactly,
Mm.
Si ati
huko nje.
imagine.
inaweza itaokoa Kenya.
Taokoa Kenya eh.
Remsi Don, kuwa serious.
Kabisa.
Wachana na vijana wa TikTok, wachana na mambo ya kuweka comedians na kuimba vitu ambao si serious.
Niache mambo ya content eh.
Wacha wao wafanye comedy na ngoma zako.
Haiko happen leo, labda kesho ita happen better.
Lakini siache Savage Love nisiachane nayo.
Savage,
Hata hadi ndogo.
Ah, hiyo ni kali.
hiyo ni
Oh,
Hiyo ni identity bana.
identity, hiyo ni identity.
Hiyo ndio
exactly.
Unaona?
introduction.
Hiyo ni identity.
Mm.
Gatimu hapa tukimwambia aekelee hata kama ni 1 million kwa video yako.
Si ndio?
Mimi nitaekelea.
Tuseme tu tunachoma tu sasa,
Ah, hiyo
Mimi
tunaenda tu.
hata si kuchoma.
naekelea bro.
Hiyo tunaekelea haraka
1M mimi
Si
haraka.
naekelea.
tunaekelea, tunajua
Hakuna mambo ya
Mimi naekelea.
iende tu kabisa. Hata Derulo akiwatch hivi ngoma aseme hey, hata aelewi kitu naimba, but video nayo ni chupa.
Nimefurahia. Hata yeye afanye challenge eh. Mi huwa
Kabisa.
Mm. Amesikia.
Ah, si ati haelewi.
naelewa.
Ngoja uone huyu.
Hapana, sasa itabidi aende hata kama ni mimi nakwambia sisi hatuyuko.
But good advice, hiyo advice ni nzuri. Unajua nyinyi ndio mko huko, so mizia tujui. Mnatusikiza.
Ambia
Sisi ndio tunasikia Kenya.
So
ambia hao vijana.
Tunasikiza hiyo sauti.
Ni vijana wangu, lakini
ukiona kama tunafanya jokes, unajua sawa wewe tunajua, mimi sitajua kama msanii. So niko hapo na tuna enjoy ama ni aje?
ndio maana nimekuambia kwa kamera na najua wanawatch content zetu na watawatch.
Mm.
Yes, kama mnataka lazima mujiassociate na Derulo.
Yeah.
Chukueni ngoma zake hiyo na kupenda, fanya challenge.
Mm.
Alafu ata repost.
Fanya challenge.
Muite, mtafute hata mfanye challenge pamoja. But hiyo sijui mmeenda studio, you are doing what bro, you are spoiling a brand.
Hata wacha niwaambie kitu.
Unajua Derulo anafaa
Unaona huyu jamaa? Kuna watu wengi sana huyu jamaa amewapata na kwa industry na amewapita ni kama wamesimama hivi.
amewapita.
Hivyo tu
Bana.
Ni kama wamesimama.
wakidhani tu ni joka, sijui anajifanya kuwa Derulo na
Angalia ile gari huyu jamaa anaenda nayo. Kuja. Hii gari.
Hii gari si ya hii ni ya watu wako na pesa.
Angalia hii gari. Gari ya mheshimiwa. Bwana, gari ya mheshimiwa, gari ya MP.
Toyota Cayenne. Toyota Cayenne.
Eh.
Bana.
Wacha hii gari ni ya nini wewe?
Ai.
Wewe unasema MP.
Bana.
Huyu MP anaweza afford hii Porsche Cayenne wewe.
Bana.
Ah, we mwache kunini, mwache kuharibia Porsche Cayenne.
Usigonge gari hivyo.
Mwache kuharibia Porsche Cayenne jina.
Usigonge gari ya MP hivyo.
Ah, hii ni machine. Hebu sikia hii gari.
Kuja haiwezi
We
Haiendi kitu uchungu.
haribika.
Hii ni gari noma.
Haiwezi haribika.
msiharibie Porsche Cayenne jina. MP mgani ako na Porsche Cayenne?
Baadaye hakuna.
Hakuna.
Eh?
Hata wacha hiyo, wacha hiyo.
Hakuna. Na MP mwenye anaendesha gari yenye imezidi Porsche Cayenne achunguzwe.
MP mgani ako na foreign? 2mbilitv.
Ni mwizi.
MP mgani ako na hii?
Hakuna.
Hakuna.
Wewe mko na mchezo hii.
Hakuna.
Hakuna. But kuna MCA.
Ah, wewe wacha wewe unasomea wewe.
Wale wamegawa yote bwana. Msimalize.
Muratina ndio hii hapa inauzwa hapa.
Wamemaliza.
Mnaulizaga Gatimu anafanya
Pombe ya
Gatimu ndiye anauza Muratina. Gatimu anauzanga Muratina.
mnaulizaga
Ndio huyo Gatimu.
We, mimi Muratina imenunua Porsche Cayenne, lakini inasema nauza Muratina.
Gatimu anafanya biashara gani? Mnaulizaga Gatimu anafanya biashara gani?
Ndio hii kazi yenye anafanyanga.
Lakini nawaambia Muratina ya wazee. Hawa watu nawapatia Muratina wanaweka kwa chupa. Wewe kuja hapa.
We Kuru Kid.
Mbona nawapea Muratina mnaweka kwa chupa.
Mnakosea Muratina heshima.
Kuru Kid nimekuonea hii.
Chupa gani?
Mnaweka Muratina kwa chupa.
Chupa gani?
Mimi kukosa heshima bwana.
Chupa gani?
Ukipewa Muratina hipaki yangu unaweka kwa glass.
Naweka kwa chupa bwana, sijashika bado.
Mm.
Ni ile bana.
Hata mimi naingia kesho.
Hapana, kama ni ya vijana, wacha niwaambie, cheki, cool kid, hebu kujeni niwaambie.
Okay, unajua mimi
Kujeni niwaonyeshe, kujeni niwaonyeshe. Kuja na hiyo pombe, kuja na hiyo pombe nikuonyeshe. Kuja na hiyo Muratina. Kuja na hiyo Muratina niwaonyeshe.
Mora
Hii Muratina ni ya wazee.
Unaona wazee. Ukikunywa hii inakuja na baraka zake.
Hii unasema
Bana.
Kuja nikuonyeshe, kuja nikuonyeshe.
hii si ya kupoteza mtu macho.
Na ifai kukaa,
Kuja
Naye
ifai kuingia kwa chupa.
nikuonyeshe. Hebu weka hapa.
hata mimi niongee, unaona mimi nikichukua
Hebu weka hapa. Hebu mwaga hapa. Mwaga hapa nikuonyeshe. Mwaga hapa, mwaga hapa nikuonyeshe. Hebu mwaga hiyo yote hapa.
sip moja.
Mwaga hiyo yote hapa. Mwaga yote.
Iko wapi?
Hapana bro.
Ndio ile pale.
Bro, mwaga yote, mwaga yote, mwaga
Wewe achanga
Utaangusha
yote.
hivi, wewe acha kwa snitch.
laptop.
Acha kwa
Hapana,
Hebu shika hii.
snitch.
haifai.
Hebu shika hii nikuonyeshe. Hebu shika hii, hebu shika hii.
Haifai.
Mwaga hapa, mwaga hapa ndani.
Acha kwa snitch.
Cheki bro. Bro, kuja naye, kuja naye, kuja naye nikuonyeshe.
Inarudishwa tu, inarudishwa.
Kuna
Hiyo haiwezi beba.
Ah.
Ah, tulia.
Unaona muratina ya wazee?
Sio.
Muratina inakuwa na nini yake?
Hii haiwezi bebwa.
Ilikuwa
Ah, relax, relax, sio.
Hii ukibeba inakukula badala ya ikutengenezee pesa inakumaliza bro.
nakupea laana.
Siwezi kubali uende na hii mratina na hii ni ya wazee. Unaona kama ni ile wa vijana, ile ya huku kwa street.
Ile sang'aa.
Naweza kubali ubebe.
Ile chang'aa.
Hii ni wazee wenyewe.
Shangaa, hii si shangaa. Hii ni ya wazee.
Hii ni Muratina.
Si unaona umepata kwa gari yangu? Hii ni ukunywe wakati yenye niko hapo.
Ubebe na mutura, unaona
Na
Ubebe na
ukibeba na
ukikosa macho,
tumbo.
Lazima yeye aeke dadhini,
na ukikosa macho,
Mwaga hapa, mwaga hapa, mwaga hapa bro.
unanielewa? Lazima yeye aeke that amekubariki.
na ukikosa macho, unakosa macho kama hayuko.
Mbona unasikia uchungu ikienda?
Hii huwezi beba hivyo.
So hii unabeba na tumbo.
Hii unabebanga na tumbo.
Unabeba na tumbo.
Muratina ibebangu ina chupa.
Si ndio maana unapatanga iko kwa udhoni, iko
Bro, hii ukibeba itakuua.
nataka niwaambie
kwa
Hakuna haja
siri moja na Mratina.
nini?
ikuue.
Yeah?
Nataka
Hewa tabla.
Weka kwa tambla sasa.
niwaambie siri moja na Mratina. Wacha niwaambie na experience.
Acha tupe siri yeye.
Hujaijua hivyo?
Unajua Muratina ni kitu unakunywa alafu inaanza ku ferment tena kwa tumbo.
Sijaijua hivyo. Inakuwa. Haikuwa hata unaweza kufanya mambo mengi.
So unaona kama umekunywa 10%, ikirudi kwa tumbo inaanza ku ferment.
Ila unabeba na tumbo. Kesho ukihitaji unampiga kwa kama unaenda mahali yako na
So inakuwa 20%.
Umejua ndio inakuanga.
Mratina utakunywanga kesho uamke saa wewe ndo mlevi kabisa.
Unaweza kunywa leo kesho usikie bado. Si ndio eh.
So ukiona tunachukua kidogo tunajua, si ati kwa ubaya.
Si kuchukua.
Ah, sio
Ni ile,
unabeba
Haufai kuchukua.
atawapea hata kama ni ya 500 ml.
Unafaa kuniuliza CEO, nibebe ama nisibebe, ndio nikwambie hii ni ile unaweza beba ama hii ni ile hauwezi beba.
Akupee dadhini.
inakuwa different by the way.
Juu hii hauwezi beba. Hii ukibeba itaenda kukuangusha huko kwa barabara bro.
Hakuna haja.
Unakufa bure. Hii usiwahi beba, usiwahi beba muratina kama hujauliza mtu nibebe ama nisibebe. Juu hii ni ya wazee.
Ndio akwambie ni gani yenye akona.
Ulisikia nilikwambia? Hii ni ya wazee. Hii usiwahi beba. Ukienda mahali kwenye ulisikia nilikwambia hii gari ni ya wazee. Inabeba muratina ya wazee. Hii usiwahi beba. Hii ukiweka tu kwa chupa hivi, ukikunywa itakuua.
Akina Steve alienda.
Wallahi.
Walai bilai.
Ukikunywa usikie.
Angalia wale watu wenye wote wamekufa na muratina, si kitu kingine, ni juu ya kubeba tu na sio ulinunua. Hii wachana nayo tu hivyo venye
Ngori.
lakini juu na record, wacha tu jamani.
umepata.
Inakuwa na hiyo nini?
Mimi niko na shida moja.
Unaitaka
Juu ana record na kila mtu anajua Mratina anaonjaje. Jason Derulo.
Huku ni
huyu hapa.
Mimi ni biggest fan.
wapi?
Huyu jamaa nimemfuata hadi Facebook, nimefuata
Bana.
This is the closest you will ever get to Jason the real Derulo.
Yeah.
Again.
The real Lulu.
Lakini
Mimi ndio niko.
Mudi yako.
acha nikwambie ni ile hujapatana na the greatest graphic designer in Kenya.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mareso.
Ako wapi?
Yeye uchora nani?
Oh, unachora.
Huyo anajiadvertise.
Unaona, enda ulize, unaona, acha nikwambie, acha before uongee. Enda ulize, ujeni pia.
Lakini si nisha kumit umesema sijai.
Enda ulize MC Jesse nani the greatest graphic designer in Kenya. Unaona mimi kazi
Tupe kazi zako hapa sasa bro, watuonyesha watu.
By the evidence.
sasa shida sina simu hapa, sina simu.
Uanze kuchora vitu.
Lakini mnajua kukua environment kaa hii siwezi kuwa hapa
Yeah.
Wale watu wenye nimepata Thika Road
bila kukuwa na nini. Umeona?
Bro, mimi nakupea mboka already kama wewe ni the greatest.
juu ya kubeba tu muratina peke yake.
Nakupea mboka, sawa?
Unajua hii
Ama unasemaje?
Tena
Kabisa kabisa.
Si ndio?
mlikuwa mmebeba mingi.
na ile ya vijana ya vijana
So Jason,
Yeah, gonga kugonga bana.
hii ni ya wazee
Ungekunywanga hii ya chupa hii.
nili
Hapana.
na
Kuna
acha nikwambie,
ya wazee
tumeshamwaga yote.
acha niwaambie vile nime struggle.
Sijamwaga hiyo.
Unajua unaweza kuwa na talanta, nime struggle, nimetumia hadi Mora hiyo time, unakumbuka Morara?
private. Nikigawa kulipa mnanunua juu mimi
Morara akianza kuwa
Nimeona
sigawi
nikamwambia mazee acha nikuundiani.
Ikianza kuwa marara.
nunua. Na igawa juu mimi nimelipia hii.
Nikamtumia hadi message nikamwambia
Simba morara.
Na hii ni expensive.
acha nikutengenezee videos za kufanya ya list, upush movement yako ifike mahali fulani.
Hizi zile mnabai huku sijui 400 sijui ndio maana nimewaambia urudishe juu haina haja ati niseme hapana.
Morara hakurespond message yangu on X. Nikaachana nao. Nimekuwa natengenezea wasee video za nini.
Unajua si lazima ati sijui naweza kupaka pale kwa biashara, kwa familia, ukue kuna kademu ulikuwa unakatia au kademu.
Ni ile sasa unajua kazi yangu haikuangi ya ku I can't claim my work. Nikishatengeneza ni hivyo. Siwezi anza kusema ai mazee nilitengeneza hiyo.
But kama uko hapa ni sawa.
If I've done it, I've done it. Hiyo ndo shida ya sisi wasee tunakuanga
Kama niko hapa kama kwa hiyo
Twendeni, Steve ameenda.
technocrats.
mtungi, hata nikiacha hapa hiyo mtungi, everybody mwenye atafika hapa anakunywa itakuwa sawa.
So one thing nataka sana nyinyi mnipromote, nataka sana nyinyi mnipeni mazee kazi ya graphic design.
Bora hiyo unakunywa kutoka kwa hiyo mtungi. Shida wewe ugawe yako
Unaweza unda thumbnail kila siku,
Kila
uende nayo
thumbnail 10 daily.
siku.
juu hii
Yeah?
Bro,
pombe ya Wakikuyu
Unajua
thumbnails ni kitu
inakuwa
mimi nimewaka na madesigner wengi sana, unapea
thumbnail.
ikifunguliwa inafunguliwa na blessing.
mtu kazi ya 1 hour anakutumia the following day 1 hour.
So kama sisi unakimbia
Mkate ina
Unajua kitu moja na thumbnail, okay.
The following day 1 hour later.
ile ni
Okay, acha nikwambie siri moja na thumbnail which
you carry it with a different
Keki.
nitakuwa very honest
intention.
Keki gani?
ni thumbnail
Oh, ile keki.
So unaona nibeba juu leo
ina wewe unataka za YouTube, si ndio?
oh, nataka hizo zingine, hizo zingine
Unadai?
Za YouTube.
naweza pata.
Zile catchy bro, catchy.
Yeah.
Zile catchy.
Tumesema ndio the baddest.
Keki maybe tuende ama chocolate.
So kitu moja nahitaji kufanya na wewe ni nielewe, nikishaelewa Ya content tuna produce.
Cake. Keki ndivyo na
Siwezi kosa.
Unda thumbnail ya hii kitu. Hii video ndio hii ina roll.
Na ujiweke hapo.
Kienyeji, kienyeji.
Niitishe.
2mbili onja bana.
Chukulia hiyo video juu hiyo ndio
Nafunza huyu jamaa the basics of Muratina. Unajua ameniambia yeye si Mkikuyu. So sasa ndio namwambia Muratina inamaanisha nini? Na the fact that anakuja hii Muratina inamaanisha
Hata mimi nadai.
Nini hiyo?
Lakini msiache ndugu yangu.
Hii mtapanda.
Hatuwezi mwacha ndugu yangu.
Ngapi?
Hata mimi nadai.
This
Hello. Ni mingi.
Hata mimi nadai.
Hii ni ya nini?
Hii ni ya kupanda kwa ukuta.
Cheki nitafutie pia mimi.
Ndio hii imepanda hapa kwa ukuta hapa.
Huyu wacha nikwambie nani?
Hii ni mzuri.
Huyu ndio amepanda garden yote.
Huyu uko nayo?
Unaona kila kitu hapa.
Eh. Nitakuita ushago kwetu.
Tutakujia hivyo basi.
Nitakuita ushago.
Kama ningekuwa naishi huku ndio angepanda, lakini sasa hii ni mimi nitapanda.
Sawa.
Hata chocolate nitakujia mimi mwenyewe.
Hii ni mimi nitapanda hii.
Kila kitu niko na lemon grass, niko na rosemary, niko na
Majioni.
By the way, kwangu nikiweza panda hii.
hiyo nini nightingale.
Ni sawa.
Unajua nightingale? Hiyo ni inameanga usiku peke yake,
Juja.
Sijui kupeleka kwangu.
inanukanga usiku peke yake.
Nitakupeleka kwangu soon.
Utaendea?
Huyu jamaa ndo amepanda.
Eh. Tunafaa tupigie content.
Nitakuinvite ile siku nitapika.
Juu hata mimi naendea chocolate.
Unaenda Roysa Makasa?
Eh, naenda tau. Ushalewa.
Acha nifungie inakaje?
Unaelewa?
Taendea uone.
Acha nifungie.
Sawa bado.
Okay, hizo cheki Jason Derulo.
Fiti.
Sawa sawa.
Unajua uzuri wa hii kitu haiwezi kulewesha ati ile unalewa ati.
Mazee, mimi Jason Derulo. Be somebody. Okay.
Somebody break my heart.
The only problem is
Mazee, huyu jamaa mimi ni fan. Jamaa nimemsupport.
unasikia venye amesema ina ferment kwa tumbo.
Nilituma kuna hadi kuna time ulisema tu support Tenge Tenge.
Haikukuli sahi, inakukula the whole night.
Oh, tenge tenge.
Nilikuwa hapa by nilikuwa nimehamia tu hapa.
Sahi hata ukienda ununue tu whisky yako
Tenge Tenge akikuja one week ndio nilikuwa tumeanza hii biashara. Nilikuwa.
Mm.
Nikasema acha tu nini.
Inachoma.
Iko sawa.
Sawa. Wewe endelea tu, hata hakuna mtu anajua nini.
Didi didi.
Muratina haiwezi choma.
So bro, ni kitu moja nataka tu useme kwa video yako na unitumie hiyo clip. Ni hapa, hii ni Lead Studios. Lead Studios is the best maternity studio in Kenya.
Lead.
LID Lead Studios.
Lead Studios is the best in East in Central Africa.
Sema tu Lead Studio is the leading studio, maternity studio.
Tutafanya hiyo. Acha tufanye, si ndio?
Yeah.
Haya.
Mbuni hiyo mistari tena.
Lead Studio is the best maternity studio
Nishikie vitu mbili.
Maternity studio in the East in Kenya.
in Kenya and East Africa.
In Kenya and East Africa.